Shirikiana Sacco hoye! Asante. Mgeni wetu wa heshima ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, Speaker of the National Assembly, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Waziri wetu wa Cooperatives, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, itifaki zote zikizingatiwa, hamjambo? Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa kwa niaba ya wanakakamega wote na watu wa mkoa wa Magharibi, mimi nachukua fursa hii kukaribisha hapa Kakamega. Hapa Kakamega, Mheshimiwa Rais, vile unatambua hapa ndio headquarters ya Western Region, na leo tuko na furaha sana kwa sababu umekuja rasmi kuzindua Shirikiana Sacco ambayo itasaidia kina mama mboga na pia vijana wetu wa bodaboda. Na jambo hilo, Mheshimiwa Rais, ni jambo ambalo sisi kama viongozi wa hapa tunakushukuru. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, hapa Western Region sisi tunakutambua kama rafiki wa karibu sana hapa. Ajenda yako ya maendeleo, tukianzia hii mambo ya Shirikiano Sacco, tukienda mambo ya barabara, tumeona umezindua barabara kadhaa. Mambo ya stima umezindua stima, mambo ya maji umezindua, mambo ya soko amejenga, affordable housing amejenga. Hiyo ni kazi ama sio kazi? So Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikishia kwamba kuuza sera zako hapa Western Region ni kazi rahisi sana, kwa sababu ya development agenda yako, na sisi hapa mkoa wa Magharibi tuko nyuma yako bako kwa bako. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, sisi tunakutambua wewe kama rafiki wa karibu sana wa mkoa wa Magharibi. Among the top 5 positions in the national government, tuko na vijana wetu wawili pale. Tuko na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ambaye ni Speaker of the National Assembly. Tuko na Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi ambaye ni Prime Cabinet Secretary. Hiyo inamaanisha ya kwamba Mheshimiwa Rais, sisi hapa Western tuko ndani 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 ya serikali, na kwa hivyo ili kuonyesha ya kwamba sisi ni rafiki wa William Ruto, nataka niulize watu wa mkoa wa Magharibi, muko tayari? Mtatembea na rais ajenge barabara, alete stima, alete Shirikiana Sacco, afanye mambo ya affordable housing? Wacha nione tuta ya William Ruto. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, sisi nataka kukuhakikishia mbele ya umati ya kwamba sisi kama viongozi wa Western Region tunaenda kuhakikisha ya kwamba mwaka wa 2027 we give you the numbers. Hapa mkoa wa Magharibi tukianzia Kakamega, we are going to register over 4 million voters, kwa sababu tuko na numbers na tuko na uwezo, ili ikifika 2027 tuweze kuwa ni jimbo ambalo lita determine the presidency of William Samoei Ruto. Hapo ni sawa, si sawa? Na Mheshimiwa Rais, sisi hapa tuko na vijana wetu na sisi tunajipanga mwaka wa 2032 kwa sababu tunajua tukikuunga mkono in 2027 wewe ni rafiki ambaye unadhamini marafiki. Ikifika 2032, nataka msikize vizuri, ikifika 2032, ikifika 2032, ikifika 2032, kiti ya urais ije hapa mkoa wa Magharibi. Hapo ni sawa, si sawa? Na mimi najua Mheshimiwa Rais, wewe ni rafiki ambayo unadhaminika, na sisi tukiunga mkono, tunaomba ya kwamba mwaka wa 2032 urudishe mkono hapa Western Region. Hapo ni sawa, si sawa?
Mwisho kabisa, mimi nataka kuambia watu wa mkoa wa Magharibi tukue rada, kwa sababu tuko na majamaa ambao wanatembea hapa, wengine walikuwa kwa uongozi miaka 40, lakini barabara ya kwenda Mwingi inajengwa saizi na William Ruto. Wale jamaa wanatembea hapa, jamaa hawana agenda, jamaa hawana network, jamaa wako rudderless. Mimi nataka kuambia watu wa mkoa wa Magharibi ya kwamba rafiki ambaye tunadhamini ako hapa ni William Samoei Ruto, tamuunga mkono. So mimi nataka kuuliza watu wa mkoa wa Magharibi, muko tayari kutembea na William Ruto 2027? Mtamuunga mkono? Wacha tena nione tuta na William Ruto. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, wewe umeona Western Region, sisi tuko nyuma yako, we are going to support you, na vile nimesema, your development record will speak for itself. Na kuuza William Ruto hapa Western ni kazi rahisi sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.